Tu, lakini sio sababu hiyo. Mimi nakataa. Mimi nakataa.
Alete kocha wako.
Sasa anayekataa kwamba kocha sio mzuri amlete mama yake, hajachezesha.
Mlete kocha wako. Asante sana.
Kama mtu anaona kocha sio mzuri, amlete mama yake.
Kocha yuko vizuri.
Kocha yuko vizuri.
Kocha yuko vizuri. Hana shida.
Tuache ujinga na Yanga.
Hana shida.
Mambo hayo tumetoka mbali.
Kocha ana shida.
Mambo ya Simba sio sisi Yanga.
Kocha ana shida.
Mpira unadunda hata kwenye tope.
Hata hivyo opponent na wenyewe tuwaheshimu.
Sio leo hii tumlaumu kocha, tunamlaumu nini?
Hata wapinzani tuwaheshimu.
Kocha ujinga huyu.
Hawako vibaya, wako vizuri wapinzani pia.
Sahihi dadangu, uko vizuri dada.
Kwanza tuwaheshimu pia wapinzani. Tuwaheshimu pia wapinzani. Tusimlaumu tu kocha, kocha kafanya vizuri. Ya, wapinzani wako vizuri. Wana wachezaji wazuri. Kama wana wachezaji wazuri kama sisi sasa hivi hakuna muda wa kumlaumu kocha. Hakuna muda wa kumlaumu mchezaji. Kocha yuko vizuri, kafanya rotation kama tunavyotaka wananchi. Asante sana.
Nikuangalie.
Ikaenda kwenye likizo ama mapumziko mafupi ya AFCON na Mapinduzi.
Wewe mwache. Yeye anajielewa, Mashujaa ndo alikuwa anashangilia goli, alizunguka kote tulimuona.
Imerejea mechi tatu, ushindi wake umekuwa mgumu.
Kwa nini usiwasaidie?
Hii imekaaje?
Lazima iwe mgumu kwa sababu sasa hivi ligi ilishachangamka. Sasa hivi ligi imechangamka. Kila timu inahitaji matokeo. Kila mtu amejua kama nafasi gani. Kwa hiyo kila mtu anataka ajue nafasi yake. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga kwa sasa hivi inabidi wapambane. Wasitegemee kwamba kwa sababu kwao sio kwao tena. Kwa hiyo wapambane. Yeah.
Unazungumzia watani wako, lakini wewe kesho una kibarua kizito dhidi ya Azam ambaye ndio mmiliki wa uwanja huu, lakini kesho mpo Mwanza.
Simba sasa hivi hana kibarua kizito. Simba sasa hivi hana kibarua kizito. Narudia, Simba sasa hivi kina nani atakwambia?
Walevi wako Mwanza wewe.
Chupu chupu. Nataka nijue tu wewe ulisikia wakati wanaongea. Walizungumza mlevi ni nani?
Walevi wako Mwanza.
Ah, sijajua mlevi ni nani. Maana wenyewe nalalamika tu.
Hujasikia akizungumza hivyo?
Bado sijamjua anataja nani. Hiyo walizo wenyewe na Yanga. Mlevi ni nani?
Walevi wako Mwanza.
Maana yake ametoka ndani anasema nani ameingia, wameingia walevi, ametoka wazima. Kwa nini watoe wazima waingize walevi? Ndio shida iko hapo.
Kwa hiyo wameingia?
Wameingia walevi, ametoka wazima.
Walevi wako Mwanza dada.
Na ametoka mzima, amebaki mbovu.
Wewe kati yako kati ya wale walioingia unahisi ni yupi ambaye alikuwa mlevi?
Yeah.
Walevi wako Mwanza.
Ah, sijajua mpaka sasa hivi.
Kuhisi tu.
Sijajua mpaka sasa hivi. Sijajua mpaka sasa hivi.
Umeangalia game mwanzo mpaka mwisho, unahisi kwamba tatizo kubwa lilikuwa sehemu gani kwa kikosi cha watani wako?
Tatizo kubwa lilikuwa kuna mfanyakazi wa hewa yuko kule mbele. Kuna mfanyakazi hewa yuko kule mbele.
Mfanyakazi nani
Ndio anasumbua Yanga.
Nani huyo? Nani?
Huyo huyo wanategemea.
Sasa umtaje.
Huyo huyo waliopata laana ya umeme.
Hata jina hamjui.
Waliopata laana ya umeme. Wakazima umeme akamtambulisha. Mpaka sasa hivi ashakuwa mfanyakazi hewa.
unazungumzia?
Ashakuwa mfanyakazi hewa sasa hivi. Hana jipya.
Mikimbio hatari, tachi hatari kwenye eneo sahihi. Vipi unasema Joseph Guede ni mlevi?
Ah, mimi sisema mlevi. Mimi yeye namuita mfanyakazi hewa.
Leo
Ina maana hawezi kufanya kazi yake kwa ufasaha. Yanga kama anajielewa, viongozi wa Yanga na kocha wa Yanga ikiwezekana wamwamini Mzize atawasaidia, lakini sio yule. Yeah.
Young Africans.